Papa Francisco ametia saini ya utangulizi wa kitabu chenye kichwa Mungu Daima ni Mpya, ambacho kinakusanya mawazo ya kiroho ya Papa mstaafu. Katika utangulizi huo, Papa Francisco anaandika: ninafurahi kwamba msomaji anaweza mikononi mwake kuwa na maandishi haya ya mawazo ya kiroho ya hayati Baba Mtakatifu Benedikto wa 16. Kichwa tayari kinajieleza, mojawapo ya vipengele vya sifa zaidi vya mafundisho na maono ya imani ya mtangulizi wangu. Ndiyo, Mungu daima ni mpya, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha sababu ya uzuri, neema na ukweli. Mungu hajirudii kamwe. Mungu hutushangaza. Mungu huleta mambo mapya, upya wa kiroho unaojitokeza kutoka katika kurasa hizi ambazo zinathibitisha hilo kwa kina. Benedikto wa 16 alifanya taalimungu kwa kupiga magoti yake. Hoja yake ya imani ilikamilishwa kwa kujitolea kwa mtu ambaye amejitolea mwenyewe kwa Mungu na ambaye chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu alitafuta ufahamu mkubwa zaidi wa fumbo la Yesu ambaye alikuwa amemvutia tangu alipokuwa mdogo. Mkusanyiko wa mawazo ya kiroho ambayo umewasilishwa katika kurasa hizi unaonyesha uwezo wa kibunifu wa Papa Benedikto wa 16 katika kujua jinsi ya kujua nyanja mbalimbali za Ukristo, wa kuzaa matunda ya taswira, lugha na mitazamo ambayo inakuwa kichocheo endelevu cha kukuza karama ya thamani ya kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika maisha binafsi. Njia ambayo Benedikto wa 16 aliweza kufanya moyo na hoja, mawazo na mapenzi, busara na hisia kuingiliana ni kielelezo cha matunda cha jinsi ya kuweza kumwambia kila mtu kuhusu nguvu kubwa ya kulipuka kwa Injili. Msomaji ataona imethibitishwa katika kurasa hizi ambazo zinawakilisha pia shukurani kwa utaalamu wa mhariri ambaye tunatoa shukurani zetu za dhati wa aina ya asili ya kiroho ya maandishi ya Benedikto wa 16. Hapa huangaza uwezo wake wa kuonyesha daima upya wa kina cha imani ya Kikristo. Kwa hiyo Mungu ni tukio la upendo, usemi ambao peke yake hufanya haki kamili kwa taalimungu ambayo daima inapatana kati ya sababu na upendo. Ni nini kinachoweza kutuokoa ikiwa sio upendo? Aliwauliza vijana katika mkesha wa maombi huko Koloni mnamo mwaka 2005. Na anapozungumza juu ya kanisa, shauku ya kikanisa humfanya aseme maneno ambayo yamejazwa sana na mapenzi. Sisi sio kitu cha uzalishaji, sisi sio kampuni ya kutengeneza faida, sisi ni kanisa.